Wa mina takhfifati, na miongoni mwa yaliyorahisishwa aidan pia adharu ljumati wal jamaa, ni zile dharura za Ijumaa na dharura za jamaa. Muislamu anazo dharura za kukosa swala ya jamaa, Muislamu anazo dharura za kukosa swala ya Ijumaa. Zikiwepo dharura hizo, Mungu hakulazimishi usende kusali Ijumaa wala usende kusali jamaa. Sasa ni mengi, nataja machache. La kwanza, almataru, ni mvua. Ikiwa inanyesha mvua, Uislamu haujakwambia utoke na mvua unaroa kwenda msikitini. Kama unataka kuwa hiyo nenda, huzuiwi. Lakini ukiamua sendi kwa dharura ya mvua, Mungu hakupi dhambi kwa kuwa umekosa Ijumaa kwa mvua. Mnanielewa ninavyosema? Mvua ni dharura, ukakosa Ijumaa na ukakosa jamaa. Dharura ya pili, tizama sharia ilivyokaa. Dharura ya pili ni ishraf dhaifin muhtaram, ni kufikiwa na mgeni muheshimiwa. Wageni ni namna mbalimbali, sio? Sharia inajua hayo. Una ugeni, mgeni ambaye ana heshima, ni mgeni mwenye hadhi, amefika na hana mtu wa kukaa naye nyumbani. Uislamu unakuruhusu ukose jamaa ukae na mgeni wako. Kwa sababu gani? Laqad amarana Allahu alkarimu biikrami dhaif, Mwenyezi Mungu katuamrisha kuwakirimu wageni, na miongoni mwa kumkirimu mgeni ni kuto kumwacha. Tunaelewana? Ngoja mfurahi kidogo. Dharura nyingine ni deni. Dharura nyingine kisheria ya kuacha swala ya jamaa ni kudaiwa. Yaani hivi, ukigundua msikitini kwenye swala ya mimi nadaiwa na bado sijamudu kulipa deni ninalodaiwa, na anayenidai ni mtu mtata ajabu, na adhuhuri atakuweko msikitini, nikienda na nkuta anadai huyo na mimi cha kumlipa sina. Uislamu unasema usende kwenye jamaa, mwache aje asali huko, wewe sali nyumbani kwa sababu za kiusalama. Ukidaiwa, anayekudai mkorofi, cha kumlipa huna, ukathibitisha muda huu msikitini yuko, inatosha kuwa dharura ya kukosa jamaa. Na hapa Waislamu, hata nisingesoma sheria hii, utukuachie wewe mwenyewe. Yaani hapa hata tusome sheria tukuache mwenyewe. Unadaiwa na anayekudai msikitini yupo, cha kumlipa huna, na una utakwenda hata nisiposoma sheria. Hapa panasubiri sheria hapa. Hapa utakaa mwenyewe nyumbani, sheria utajisomesha mwenyewe. Hayo na yanayofanana na hayo ni miongoni mwa dharura za kukosa jamaa na kukosa aljumaa.